William Ruto, utaenda kuwa na kibarua ngumu sana between now and 2027. Listen this to the end, very important. Hii njama ama game plan ya Mutahi Kahiga kuja kwa public, huyu ni governor, mzee ako na miaka karibu 70, ni mtu amesoma. Kuropokwa na statement kama hii midst of morning, si ni kitu ya kuropokwa, si ni kitu ya kupayuka. Huyu jamaa lazima kuna watu wana protect haya maneno, na timing ilikuwa imepangwa aongee hivyo, ameongea. Acha nikwambie, and this is very important, William, kuwepo kwa Raila Odinga kulikuwa kukusaidia wewe. Venye Raila ameondoka, ameaga dunia, you will not control these people, both you, the Luo community, however much you like to put them together, use money, itakuwa kazi ngumu. Na nakwambia kama mdadisi wa kisiasa, mchanganuzi wa mambo ya kisiasa na kuangalia politics from a third eye. Mutahi Kahiga, timing ya kuongea maneno ilikuwa imepangwa hivyo, na hii kuja kuongea maneno amezungumza, not a coincidence. Acha nikwambie kwa nini nimesema hivyo. Unaona ameongea haraka haraka, amesema kuwa Raila Odinga venye amekufa itakuwa sasa ni nafasi nzuri ya Wakikuyu kupata maendeleo. So amefurahia kifo ya Raila, si ndio? Ndiposa Wajaluo wote wakasirike, so that that statement can unite the Luos against Kikuyus. Hiyo njama haiwezi fanya kazi. People are informed, people are updated. Why Mutahi Kahiga of all the people is because he is from Nyeri, where Rigathi Gachagua comes from. He appears to be a close person to Rigathi Gachagua, so that Gachagua ablamiwe, huyo Mutahi Kahiga ablamiwe, and the people from Nyanza were united against the Kikuyus and even Uhuru Kenyatta. You understand what I mean? On that reason, I'm saying it categorically. Watu washajua, and I thank God that the Kikuyu fraternity ama Mount Kenya people wamekashifu hiyo statement na wamedisown hiyo statement ya Mutahi Kahiga isiwa associate to them as Kikuyus ama as their community, because washajua huyo mtu lazima ametumwa from somewhere akuje kumix ama kuisolate Kikuyus from the rest of the people. And the problem is this, many people who are listening to me, is because of the numbers Kikuyus control, about 66 million votes. Ni headache, ni struggle. Acha nikwambie kwa nini nimesema Mutahi Kahiga ametumwa. Naenda muenda mchunguze hiyo, mtapata hiyo ni ukweli nawaambia. Mbona Mutahi Kahiga ameresign from the COG team? Why has he resigned? Ametoka haraka haraka, ameapologize. Unajua kwa nini? Is because of the quick reaction from Kikuyus directly to Mutahi Kahiga. So ikaonekana kuwa inaenda kubackfire, mmemwambia resign, ndio ionekane hiyo kitu amesema hata serikali is not part of it. Tunajua hiyo game. Kuresign from the Council of Governors, whatever position, is nothing. It's like someone bado ako governor lakini hana hiyo, si angeresign ugavana. Mwambie resign governor. Wachana mambo ya kuresign from COG. Tell him to resign as a governor. Ndio tujue nani amemtuma, ama msukume basi ya resign so that we can see government imejitoa kwa huyo jamaa ama.